Mtazamaji wa PMTV, anayeingia hivi sasa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa amefika hapa eneo la tukio Kariakoo jijini Dar es Salaam ili kushuhudia kile ambacho kimetokea hapa, na pengine atazungumza na viongozi pia mbalimbali wako hapa akiwepo Mheshimiwa Zungu, mbunge wa jimbo la Ilala, yuko hapa pia. Msafara ndio umeingia hapo hivi sasa na viongozi wa protokali wanapokea maelekezo kabla ya waziri mkuu hajashuka eneo hili, kama ambavyo unashuhudia hapo akiwa ndo anashuka sasa, na viongozi mbalimbali wako hapa kumpokea akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya, lakini pia mbunge wa jimbo la Ilala, Mheshimiwa Zungu, bila kusahau kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro na makamanda wengine wa vikosi vya ulinzi na usalama ambao wamefika eneo hili kwa ajili bwana ya kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri kabisa, protocol zinafuatwa kabla ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa hajashuka hapa. Maelekezo yakiendelea kutolewa hapa, maelekezo mbalimbali yakiendelea kutolewa katika eneo hili ambapo asubuhi ya leo Novemba 16, siku ya Jumamosi hii, jengo liliporomoka katika eneo la Kariakoo na hivyo kusababisha maafa. Mpaka hivi sasa idadi kamili ya waliokuwa kwenye jengo hilo bado haijatolewa, lakini pia idadi ya waliookolewa bado haijatolewa kwa sababu bado watu wanaendelea kuokolewa kutolewa katika eneo hilo ambapo jengo hilo limedondoka.
Tutaendelea kukujuza kile ambacho
Sisi tutaendelea kupatia taarifa zote ya kile ambacho kinaendelea hapa. Bado tunaendelea kusubiri waziri mkuu ashuke kwenye gari. Hatujui atazungumza nini, lakini tunaamini atakwenda kushuhudia tukio hili eneo ambapo limetokea. Kwa hivi sasa kinachofanyika ni kuweka tu masuala ya kiusalama na protokali vizuri, ili waziri anaposhuka kila kitu kiwe sawa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshuka eneo hili na moja kwa moja sasa anaelekea eneo la tukio ambapo anaenda kushuhudia kile ambacho kimetokea eneo hili la Kariakoo asubuhi ya leo Novemba 16, na kuacha maswali kidogo kwa Tanzania, lakini vikosi maalum vya uokoaji, lakini pia vikosi vya ulinzi na usalama vimefanya kazi yake vizuri na vinaendelea kufanya kazi yake vizuri kabisa kuhakikisha wanaendelea kufanya uokoaji Kariakoo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yuko hapa, amefika kwa haraka baada tu ya kupata taarifa ya tukio hili. Walianza viongozi wengine akiwemo mkuu wa mkoa, lakini pia viongozi mbalimbali, wakuu wa wilaya, viongozi mbalimbali wa taasisi. Pia tulimuona meneja wa mkoa TARURA mkoa wa Dar es Salaam alikuwa hapa pia ili kuhakikisha kila kitu bwana kinaenda vizuri kabisa. Sisi tunaendelea kukupatia matukio na tunasubiri neno la waziri mkuu kwa wahanga waliokumbwa na tukio hili siku ya leo. Tunaendelea kupatia matukio yote ya wahanga ambao wamekumbwa na tukio hili siku ya leo. Taarifa zote utazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram tupate kama PMTV TZ. Lakini bado tuko hapa kukupatia taarifa zote kwa kina na usahihi zaidi.
Jengo nikihesabu haraka haraka ni kama jengo la ghorofa 4 5, ila taarifa kamili zitatolewa. Hapa ni kwa namna ambavyo tunafanya makadirio tu ya haraka haraka tukiliangalia jengo ni kama ghorofa 4 ama 5.
Nataka kupeleka hizi kofia hizi.
Waziri Mkuu anaendelea kushuhudia kilichopo hapa ama kile ambacho kimetokea hapa. Na Waziri Mkuu ameshuka kuingia huko ndani ya jengo hili ambalo limedondoka. Kwa hiyo
Naam, asante sana Halid Gangana, na kwa wakati huu sasa tumerejea hapa Kariakoo na tunaungana na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro atupe zoezi linavyoelekea linavyoendelea kwa sasa la uokozi wa wananchi. Kamanda, tangu wakati zoezi linaanza la uokozi mpaka sasa, pengine tupitishe linaendelea.
Zoezi linaendelea vizuri, technical team inafanya kazi vizuri. Wewe mwenyewe umeshuhudia watu wengi wameokolewa, wamepelekwa hospitali kwa ajili ya kuangalia zaidi, lakini kwa kifupi sana zoezi linaenda vizuri. Serikali imechangia vifaa na wataalam kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa linadhibitiwa kwa hatua za kuokoa wale watu waliokuwa karibu na jengo hilo na wale waliokuwa kwenye jengo. Kwa hiyo kwa kifupi sana zoezi linaendelea vizuri.
Pengine kwa takwimu za awali kama unazo, pengine mmeokoa watu wangapi?
Siwezi kukupa takwimu halisi, na baada ya zoezi hili litatolewa taarifa rasmi na viongozi wetu ambao wamefika pia kwenye eneo hili. Kwa hiyo baadaye mtapata taarifa hizo kamili. Jukumu kubwa ni shughuli kuendelea, lakini pili usalama, kwa maana wahalifu wasipate fursa ya tukio hili kuweza kutekeleza makosa mengine. Askari ni wengi makachero, lakini askari wa uniform kuona kwamba usalama unakuwa mkubwa zaidi na kutotoa fursa kwa wahalifu. Na mtu yoyote akijaribu kufanya tukio lolote la kihalifu kwenye mazingira kama haya, kusema kweli sidhani kama atatembea hata hatua moja, kwa sababu askari wapo kutosha, na tunataka tushughulike na jambo ambalo limetuleta na si vinginevyo.
Pengine kwa taarifa za awali kama kuna chanzo chochote mmebaini?
Taarifa hiyo itatolewa baadaye ya kitaalamu.
Sawa, asante kamanda. Naam, mtazamaji wa TBC One. Yale yale.
karudia kile kile.
Tunaomba msogee nyuma ndugu waandishi, sogee nyuma taratibu. Tunaomba msogee nyuma mwandishi. Barabara iwe nyeupe, tunaomba msogee nyuma ndugu waandishi, tunaomba msogee nyuma, barabara iwe nyeupe, barabara iwe nyeupe, tunaomba msogee nyuma ndugu waandishi, barabara iwe nyeupe, barabara iwe nyeupe.